Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqina wala udwana illa ala adh-dhalimin. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ilahi, أنا في الدنيا وديعة وغدا سأمضي عابرا في رحلتك. إن لم أكن أخلصت في طاعتك فإنني أطمع في رحمتك. يا من يحار الفهم في قدرتك وتطلب النفس هما طاعتك. تخفي عن الناس سنا طلعتك وكل ما في الكون من صنعتك. إلهي قطرة من فيض جودك تملأ الأرض ريا، ونظرة بعين رضاك تجعل الكافر وليا. إلهي أنا واقف ببابك لألوذ بجنابك، فلا تطردني من رحابك. أقبلت توبتي فأهنئ نفسي، أم رددتها علي فأعزي نفسي. إلهي إليك أشكو ضعف قوتي وقلة حلتي وهواني على الناس. إلى من تكلني؟ إلى بعيد يتجهمني أم إلى عدو ملكته أمري؟ إن لم يكن بك غضب علي فلا أبالي، ولكن عافيتك هي أوسع لي. وأعوذ بنور وجهك الذي أشركت له الظلمات وصلح عليه الأمر الدنيا والآخرة، من أن تنزل علي سخطك أو تحل علي غضبك. لك الحمد حتى ترضى، لا حول ولا قوة إلا بك. إلهي أنت الذي خلقتنا ولم تتركنا عبثا، بل أرسلت إلينا رسولا من أطاعه دخل الجنة ومن عصاه فقد أبى. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خاتم الأنبياء وإمام المرسلين، صلوات الله وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه ذوي الشرف العظيم، وبعد. Nabii Musa ni mmoja katika mitume ulul azmi min ar-rusul, mitume waliopewa azma kubwa katika nyakati zao. Wa minka wa min Nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa, wa minka ayya Muhammad, yani wewe Muhammad, Nuh, Ibrahim, Musa, Isa. Ni mitume mitano ambao walikuwa wamebeba azma kubwa sana katika ulinganiaji wao. Na Musa ni mtume wa Bani Israili. Israiliyati mkubwa alikuwa ni Nabiyullahi Yaqub, lakini ndani ya kizazi chake Nabii Yaqubu ndiko kukapatikana wana wa Israili wengine mpaka akapatikana Nabii Musa alayhi salatu wa azka salam. Katika maisha, siku moja Nabii Musa alitoa khutba ya ajabu sana kwa watu, kama vile mtume alivyokuwa ana khutba za ajabu, nyingine zimesajiliwa katika historia. Mtume alitoa khutba ya ajabu katika hijjatu wadaa, pale mtume alitoa katika khutba za ajabu alizozitoa pale Rasulullah, katika khutba za ajabu alizozitoa mtume sallallahu alaihi wasallam, nyinginezo ni katika nyakati anataka kuaga dunia mtume sallallahu alaihi wasallam, hijjatu wadaa, hija ya kuaga, na wakati mtume anataka kuiacha dunia, mtume pia alitoa hutuba ya ajabu. Sasa Mitume walikuwa wanazo khutba za maajabu. Hivyo Nabii Musa na yeye siku moja alitoa khutba ya ajabu. Qama khatiban liqaumihi, amesimama akiwa ndio khatibu wa watu wake. Katika mazungumzo yake aliyokuwa anazungumza mpaka amemaliza, anasema falamma faragha Musa min maqalihi wa khutbatihi, alipomaliza Musa kuzungumza khutba yake, akatoka mtu kutoka katika wafuasi wake akaja kwa Musa akamwambia, ya Musa, hal hunaka rajulun a'lamu minka, hivi nikuulize Musa, kuna mtu ana elimu kukushinda wewe? Hal hunaka rajulun a'lamu minka, kuna mtu ana elimu kushinda wewe Musa? Nabii Musa akasema, wallahi ma wujida ala wajhi al-ardi a'lama minni, hakupatikanwa. Anasema ma wujida ala wajhi al-ard a'lama minni, hakupatikanwa katika ulimwengu huu yeyote mwenye elimu kuniliko mimi. Faghadhiba Allah, Mwenyezi Mungu akakasirika. Hivi Musa amefikia hadi hii akijitapa kwa watu ya kwamba yeye ana ilmu sana. Na mara nyingi Nabii Musa anapojikweza, Mwenyezi Mungu huwa anamwambia maneno, mimi nina watu kuliko wewe Musa. Mara moja Nabii Musa aliwahi kumwambia Allah, ya Rab, hal khalaqta abdan lahu imanan qawiyan fawqi, yani fawqa mithli, yani anasema kwamba hivi umemuumba kiumbe yoyote ana imani yenye nguvu zaidi kuniliko mimi? Mwenyezi Mungu anamwambia naam ya Musa, inna li laabidan, mimi nina mja, lahu imanun qawiyun fawqa imanuk, ana imani kubwa kushinda imani yako wewe. Nenda mahala fulani utamkuta. Nabii Musa akatoka mbio mpaka pale mahala Mungu kamwambia aende. Fa idha birajul, akamkuta mtu yule mtu mudhtajian ala sakhra, yani ameliegemea lile jiwe, kakaa pale muttakian alaiha, ameliegemea jiwe. Akaja Nabii Musa akamuuliza, ya hadha inna Allaha amarani alyawma an tu'tiyani qit'a min jasadik. Mwenyezi Mungu alimwambia ukienda kwa yule bwana ili kujua imani yake, mwambie akate pande la mwili wake, mwambie Allah kanituma nije kuchukua ngozi yako au mwili wako, nenda kamwambie. Kwa Musa anamwambia inna Allaha amarani alyawma, leo Mungu ameniagiza an tu'tiyani qit'a min jasadik, Mungu anataka unipe kipande katika mwili wako. Yule bwana akamwambia malladhi arsalak, anamuuliza amekutuma nani? Allah, kanituma Allah. Bwana alitafuta kisu, anajikata mwili wake, anamkatia pande. Huu mwili kanipa yeye Allah, kwa nini anadai kitu kichochote kutoka katika mwili wangu nisimpe? Chukua hii Musa, peleka. Allah akamwambia a'lamta, sasa umetambua, umetambua Musa sasa eh? Akamwambia naam. Basi usijiinue kwa kujifanya wewe ni mwingi, labda kwa imani, kwa uchamungu, kwa elimu, kwa chochote kile, kwa mali, usijiinue. Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kubadilisha kile unachojitarafu nacho, kujiinua nacho, akakibadilisha akakileta kitu chengine, ikawa huna maana kwa kitu kile. Ndio maana yule Mwarabu mmoja alikuwa anasema katika maneno yake ghali, idha suilta bima jahilta fala takun mutahadhiqan mutasarri'an bijawabi, alilmu bahrun la nafada limaihi kam qala la adri ulul albab, la ilma indi laysa aiban qawluha alaibu an yufta bighairi sawabi. Kwa hiyo unapoulizwa jambo lolote linalohusu mambo ya kielimu, usijifanye wewe ndo mwerevu mjuzi, hakuna kama wewe, ukafutu tu masala. La, alilmu bahrun, elimu ni bahari, la nafada limaihi, maji yake hayana kina. Elimu bahari hii, maji yake haya hayana kina. Kam qala la adri ulul albabi, wanachuoni wangapi walisema sisi hilo hatujui.
Hilo sisi mwanachuoni unamtegemea. Imamu Malik bin Anas alikuwa ndio mwanachuoni mkubwa, la yufta bil Madina, la yufta wa Malikum bil Madina. Ilikuwa kuna kauli zinazungumzwa wakati ule wa nabii wa Imamu Malik, hakutolewi fatwa na yeyote ikiwa Imamu Malik yuko katika ardhi ya Madina. La yufta wa Malikum bil Madina. Watu wametoka kutoka katika Jaziratul Arab zilizokuwepo katika Sahlu Sahili, yuko waliotoka wapi na wanakuja Madina, wanamkusudia Imamu Malik bin Anas. Imamu Malik wanamuuliza masala takriban 60, anajibu masala 20, 40 yote kawarejeshea wenyewe, sema siyajui hayo. Masala 20 anajibu, 40 yote anawaambia hilo sijui, hilo sijui, hilo sijui. Sisi tumetoka zetu huko tunakuja zetu hapa, tunaambiwa ya kwamba wewe ndio mtu mkubwa katika mambo ya kufutu masala. Mama hayo siyajui. Wala taqfu ala ma laysa laka bihi ilm, usisimame katika mambo huna ilmu nayo. Kwa nini nisimame katika mambo sina ilmu nayo? Hata Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia Nabiyullah Nuh, qala ya Nuh innahu laysa min ahlika innahu amalun ghayru salih fala tasalni ma laysa laka bihi ilm inni a'idhuka an takuna minal jahilin. Usiniulize mambo huna ilmu nayo. Nabii Nuh anaambiwa na Allah, mambo sana ilmu nayo, elimu yake ninayo mimi, usiniulize. Alisema vipi? Inni a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bihi ilm wa illa taghfir li wa tarhamni akum minal khasirin. Basi Mwenyezi Mungu, najikinga kwako kuomba na kuuliza na kuhitaji kutoka kwako mambo ambayo sina ilmu nayo. Kama hujanisamehe na kunirahamu, basi mimi nitakuwa katika watu waliokula khasara. Nabii Nuhu alayhi salatu wassalam. Sasa Nabii Nuhu Musa anajikweza mbele za watu ya kwamba ma wujida ala wajhi al-ard a'lamu minni au a'lama minni, hakupatikanwa katika mgongo huu wa ardhi, uso wa dunia, mwenye elimu kuniliko mimi. Athna binafsihi, wenyewe wanasema subiri upewe sifa, sio usifiwe. Yeye Musa kajisifu mwenyewe, alisahau kwamba wa fauqa kulla dhi ilmin alim, juu ya kila anayejua yuko kuna mtu mwingine anajua kumliko yeye katika ujuaji wake. Allah akamwambia, auha Allahu ila Musa, kampa wahi akamwambia, innali la abidan bimajmaa albahraini huwa a'lamu minka ya Musa. Wacha kujitapa mbele za watu, mimi ninamja huko katika mkutano wa bahari mbili, bahari ya chumvi na bahari ya maji baridi, nina mtu kule, mtu huyu ni mwanachuoni zaidi kuliko wewe Musa. Nabii Musa akamwambia, fakaifa li bihi ya Rab, kumbe una mtu umemficha huko, hujaniambia mimi ya Rab, naweza vipi kumfikia mimi? Fakaifa li bihi, nawezaje kwenda kwake? Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, khudh samakatan, mchukue samaki, thumma ja'alha fi sura, kisha mchukue samaki yule mwingize katika mfuko maalumu au mkoba, kama ule mkoba wa ukili, mwingize kwenye kapu. Faidha, na kipindi utaona usema, faidha raaita anna samaka qad kharajat min sura fa'lam anna hunaka tujadu dhaka alimun mink, siku ambapo utamkosa za fuqidta hutan, amwambia Mwenyezi Mungu, fa idha fuqidta hutan, ukija ukimkosa huyu, yani akikimbia huyu samaki kukimbia baharini, manake atakuwa mzima. We mchukue samaki huyo mpike, alafu mwingize katika chungu, mkoba maalumu. Fa idha fuqidta hutan, na ukimkosa huyu samaki, fa'lam anna fi dhaka almakan satujadu dhaka alimun, hapo mahala utamkuta huyo mwanachuoni. Basi Nabii Musa akafanya kama alivyoagizwa na Allah, katafuta samaki, kampika vizuri samaki yule. Baada ya kumpika, kamwandaa na kumweka katika mkoba wake ambao kaondoka nao.
Akamchukua kijana wake anaitwa Yushau ibn Nun Yusha ibn Nun, akaondoka naye huku akimwambia katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema, wa idh qala Musa lifatahu la abrahu hatta ablugha majma'a al-bahrayn au amdiya huquba. Anamwambia wa idh qala Musa lifatahu, yani hii sehemu wanaondoka zao kutoka pale kwenda katika mahala watakutana na huyo mwanachuoni. Wallahi inni la abrahu hatta ablugha majma'a al-bahrayn au amdiya hukba, mimi sita sita katika mwendo wangu mpaka nifike katika mkutano wa bahari mbili, au nitakwenda dahari. Amdhiya hukuba, nitakwenda sana miaka 80, nitatembea tu mpaka nimkute huyo mtu niloagizwa kwake. Kwa hiyo wakawa wanakwenda, wanakwenda, mwendo wao urefu wake haukukadiriwa kima cha safari, ilikuwa ni mwendo mrefu sana, ya kwamba wanakwenda yatia alaihim, yasema yatia alaihim al-layl wan-nahar, usiku mchana unawajia. Yatia alaihim al-layl wan-nahar, usiku na mchana unawajia, unawakuta katika safari yao. Kashasema Musa, inni la abrahu hatta ablugha majma'a, sito sita kwenda mpaka nifike katika sehemu ya mkutano wa bahari mbili, au amdhi ya hukba, au nitakwenda dahari ya miaka 80 nitakwenda. Kwa Nabii Musa akawa anakwenda na kijana wake Yushau ibn Nun. Sasa Mwenyezi Mungu alimwambia kule mwanzo, fa idha fuqidta hutan, mahala utamkosa huyu samaki, fadhaka almakani satujadu dhaka alim, basi hiyo sehemu ndio utamkuta huyo mwanachuoni ambaye nakwambia. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an, falamma balagha majma'a bainihima nasiya hutahuma fattaqadha sabilahu fil bahri saraba. Wamekwenda wamefika pale mahala hawakujua. Falamma balagha majma'a bainihima, wamefika ile sehemu lakini hawakujua kwamba ndio hapa sehemu ya mkutano wa bahari mbili, hawakujua kwa sababu wao walikuwa wanatembea juu ya nchi kavu, hawatembei baharini. Kwa hiyo wamefika mahala pale, nasiya hutahuma, yule samaki sasa, Musa pamoja na kijana wake wamepumzika kwa sababu uliwafikia usiku. Yule samaki sasa akaanza kucheza na Nabii Musa wakati wamefika hapa, anamwambia inni ahtaju an attaja, anamwambia mtoto wake au kijana wake, inni ahtaju an attaja laqad lamistu ta'aban, anamwambia mimi nimechoka kweli kweli, nataka kupumzika. Kijana wake akamwambia pumzika, mimi bado mustaiqidh, niko macho. Kwa Musa pale akapumzika. Sasa kile kikapu kikaanza kutikisika tikisika, fataharak as-sura, kikaanza kutikisika kikapu kile. Yule mtoto anashangaa, hichi kikapu vipi? Fakharajat minha as-samaka, yule samaki akatoka mbio karuka. Anashangaa kwa sababu yule samaki alikuwa kapikwa, vipi karudi kuwa hai? Fakharajat minha as-samaka, kwa hiyo akatoka yule samaki. Baada ya kutoka sasa, ikawa anadunda dunda katika ile ardhi. Kwa hiyo kila anapodunda, jaala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema amefanya katika ile ardhi kutoka yabisi. Yani kila anapodunda katika ile ardhi, anapogonga gonga kuingia katika bahari, basi anatoka yabisi. Sema nasiya hutahuma fattakhadha sabilahu fil bahri saraba. Saraba ay yabisan, kitu kuwa kigumu. Anatengeneza michirizi, kwa hiyo ile michirizi imefanyika kama barafu. Ndivyo alipokuwa anadundia dundia kuingia katika bahari. Wengine wanasema kila alipokuwa akichupia chupia, basi yale maji yanageuka kuwa barafu, yani kitu kilichokuwa yabisi. Samaki yule akaingia kwenye bahari na kwenda zake. Allah akamwambia fa idha fuqidta hutan fadhaka almakan tujad alim, ukimkuta hapo ndipo, ukimpoteza usamaki hapo ndipo utamkuta wewe mwanachuoni. Kwa hiyo hii taarifa anayo huyu Musa tu, lakini huyu kijana hajui, kwa sababu Mwenyezi Mungu amempa wahi Nabii Musa na sio huyu kijana.
Falamma staiqadha Musa min naumihi amara ghulamahu an yahjaru, alipoamka akamwambia haya, twenzetu, safari inaendelea bado. Au amdhi ya hukba, nitembee mimi dahari miaka 80, lakini nimkute huyo mtu niloagizwa kwake. Wakawa wanaendelea na safari, wanaendelea na safari. Mbeleni kule Nabii Musa akamwambia kijana wake, Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anazungumza hayo, falamma jawaza qala lifatahu atina ghadaana, anamwambia laqad laqina min safarina hadha nasaba. Falamma jawaza, sasa walipokuwa washavuka pale mahala, washatembea sana, jua kali, machofu yamewapata, jawaza, washavuka ile sehemu. Qala lifatahu, Musa akasema kumwambia kijana wake, atina ghadaana, lete kile chakula. Ghada maana yake chakula. Ulama wengine wanasema ghada maana yake chakula cha usiku, chakula chochote unachokula baada ya isha ndio kinaitwa ghada. Atina ghadaana, kilete kile chakula chetu. Laqad laqina min safarina hadha nasaba, hakika tumepata katika safari yetu hii uchovu wa hali ya juu. Laqad laqina min safarina hadha nasaba. Kijana yule akamwambia, qala araaita idh awayna ila as-sakhra fa inni nasitu al-hut wama ansanihu illa ash-shaytanu an adhkurahu wattakhadha sabilahu fil bahri ajaba. Anamwambia araaita, yani kama amepata ajabu. Araaita yani ajibt, wallahi Musa ajabu. Araaita, hebu ona Nabii Musa, idh awaina ila sakhra, tulipopita katika yale majabali yale tukapumzika pale. Fa inni nasitu lhuta, yani nimemsahau mimi yule samaki, nimemsahau yule samaki kukuhabarisha. Inni nasitu lhuta an ukhbiraka annahu qad saraba fi lbahri ajaba, nimesahau kukupa habari ya yule samaki ya kwamba aliingia katika bahari kwa ajabu. Ndio maana fa inni nasitu lhuta, mimi nimemsahau yule samaki kabisa kukupa habari zake. Wattakhadha sabilahu fi lbahri ajaba, alichukua njia yake na kuelekea katika maji katika njia ya ajabu kabisa, njia ya ajabu. Maana amepata uhai wakati tulimpika, na namna alivyokuwa anarukaruka, basi anatengeneza michirizi katika sehemu yake ile mpaka kuingia baharini, basi kila kitu kinakuwa yabisi, kila alichokuwa nakigusa, kila alichokuwa nakigusa kinakuwa yabisi. Nabii Musa akamwambia, hapo ndipo mahala tulipokuwa tunapataka, dhalika ma kunna nabigh, ndio hapo hapo. Qala dhalika ma kunna nabigh fartadda ala atharihima qasasa faatba'a khutwatihima hatta wasala ila almakani almu'ad. Ikawa wanarudi sasa, wanazifuata zile nyayo zao, wasijue kaja kapotea njia, wanazifuata nyayo zao zile, atharihima, fartadda ala atharihima, mpaka wakafika pale mahala. Fawajada abidan, wakamkuta mja sasa, min ibadina, katika waja wetu, atainahu rahmatan min indina, huyu mtu tumempa rahma kutoka kwetu. Waallamnahu min ladunna ilma, na tena tumemfunza ilmu ladunni. Elimu ziko za aina mbili, kuna ilmu ladunni wa ilmu lkasbi. Ilmu ladunni, ilmu lkasbi. Ilmu ladunni Ni ile wahaba Allahu laka ilman bighairi an tataallam, Mungu anakupa tu kitu ujuzi pasi na kujifunza. Ile inaitwa ilmu ladunni. Unatambua baadhi ya vitu pasi hata hujavisoma. Ilmu ladunni hii inakuwa ni zawadi maalum Mungu anawapa baadhi ya watu. Na ilmu lkasbi ile ya kukaa darasani lazima usome. Wengine wakasema hapana, kuna ilmu ladunni, ilmu lwahbi na kuna ilmu lkasbi. Ilmu ladunni, ilmu lwahbi, ilmu lkasbi. Lakini waliokubali kwamba ilmu ladunni hii lazima Mungu akupe ndio ilmu lwahbi. Mungu anakumiminizia tu hiyo, wahabahu Allahu lak, kupa tu hiyo bure bure tu kama zawadi yako. Ilmu lkasbi lazima ukae darasani uichume kutoka kwa mwalimu pale anasomesha na wewe uko mbele yake. Hivyo watukufu wa Islam, fawajada abidan, wenyewe anasema baada ya kurudi wakamkuta mtu muthajiyan bithaubi, yule mtu alikuwa amejifunika maguo, ana guo lake kubwa mwenyewe, yule mtu kajifunika, kakaa katika sehemu kalala, muthajiyan bithaubi. Akifika Nabii Musa anamwamsha, anamuuliza hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ullimta rushda, anamwambia. Qala lahu Musa, Musa anamwambia huyu Hadir, huyu bwana, hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ullimta rushda, nikufuate unifunze kitu Mungu kakufunza wewe. Yule bwana baada ya kufungua yale maguo yake akamtizama akamwambia, anta Musa, ah, kumbe wewe Musa. Nabii Musa akashtuka, kaifa araftani, unanijuaje mimi? Unanijua vipi mimi kama ni Musa? Akamwambia, ya Musa, inni ala ilmin allamanihi Allahu la ta'lamuhu anta wa anta ala ilmin allamakahu Allahu la a'lamuhu ana. Musa, nataka nikwambie mimi nina elimu kanifunza Mungu, wewe hujui, na wewe una elimu kakufunza nayo Mungu, mimi sijui. Wewe una elimu yako kakupa Mungu, mimi sifahamu, na mimi nina elimu Mungu kanipa, wewe hujui. Wahaba Allahu laka ilma dhahira wa wahabani Allahu li ilman batina. Anamwambia wewe Mungu kakupa ilmu ya dhahir, ilmu ya kuona vitu vya kawaida hivi vilivyo vimezunguka, hivi vyote ni vitu vya kawaida ambavyo Mungu kakupa ilmu navyo. Mimi Mungu kanipa ilmu ya batin, najua jambo ambalo halijatokea, najua jambo ambalo limefichikana. Namwambia mimi nimepewa wahabani Allahu li ilman batina wa wahaba Allahu laka ilman dhahira, Mungu kakupa elimu ya dhahir, mimi kanipa ilmu ya batin. Nabii Musa akamuuliza man anta, basi wewe kwa nini nani? Hadir akamwambia ana Hadir, mimi naitwa Hadir, jina langu mimi ni Hadir, wengine wamuita Hidri, lakini nasu imekuja Hadir, haun dadun, haun d re au ra, Hadir. Ana Hadir, mimi naitwa Hadir. Basi Musa akamuuliza hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ullimta rushda, basi mimi nimekuja kwako nikufuate pamoja nawe unifunze Mungu alivyokufunza navyo ambavyo mimi hakunipa. Moja kwa moja Musa akamwambia innaka lan tastati'a ma'iya sabra. Hadir anamwambia Musa moja kwa moja kabisa, wallahi hutaweza kuvumilia. Elimu yangu mimi inahitaji uvumilivu. Innaka lan tastati'a ma'iya sabra, mimi ninakwambia kile nimepewa mimi kipindi unaandamana nacho ukakijua, hutaweza kuvumilia Musa, hutaweza kusubiri, hutaweza. Wa kaifa tasbiru ala ma lam tuhit bihi khubra, Utavumilia vipi katika mambo ambayo huna ilmu nayo, hujui habari zake? Kitu mimi nimefika nimemwaga tu, lazima utanigomba. Kwa nini umemwaga? Watu wanakula, wewe umechukua chakula kile umekimwaga, kwa nini? Kaifa tasbir ala ma lam tuhit bihi khubra, vipi utakuwa utasubiria katika mambo ambayo huna habari nayo, hujafunuliwa? Kwa hiyo elimu yangu mimi inahitaji subra. Nabii Musa akasema kumwambia Hadir, qala satajiduni insha Allahu sabira, wallahi nakuapia kwa idhni na matakwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utanikuta mimi katika wenye kuvumilia, nitavumilia chochote kile nitakachokutana nacho. Wala asi laka amra, na kama utaniamrisha juu ya jambo sitakuendea kinyume. Hadir akamwambia sawa, kama ni hivyo ndo makubaliano yetu, ikiwa utanifuata mimi, fa in ittaba'tani fala tasalni an shay'in hatta uhditha laka minhu dhikra, usiniulize kitu chochote nitakapofanya mimi. Fa in ittaba'tani, kama umekubali kufuata elimu yangu mimi kule tunakwenda, fala tasalni an shay'in, usiniulize chochote mimi, hatta uhditha laka minhu dhikra, mpaka nikupe elimu ya kile ambacho mimi nimefanya. Mithaqan ghalidha, wakafunga mkataba baina ya mwalimu na mwanafunzi. Mimi nilipata kwenda kusomeshwa katika madrasa fulani wakati nina umri wa miaka 12 mpaka miaka 15. Nimesoma katika ile madrasa, ilikuwa tunasomeshwa masala ya tarikh. Wakati nimefika pale katika ile madrasa, mwalimu alizungumza haya maneno ya Hadir. Leo miaka mingi baadaye ndo nikabaini yale maneno. Alimwambia mzee wangu, unamleta mwanao hapa, lakini ataweza kuvumilia kadhia za hapa? Mzee akasema, kwa kuwa mimi nataka atavumilia tu. Mimi mzee wake, kwa kuwa ninataka yeye atavumilia tu. Basi mwalimu yule akasema, atakapokufuata kwa chochote akakueleza dhidi ya kadhia za hapa, basi vumilia, kwa sababu hizo ndo hali za hapa. Ndo maneno haya, fa in ittaba'tani fala tasalni an shay'in hatta uhditha laka minhu dhikra, kama unaamua kunifuata basi usiniulize kwa chochote mpaka nikupe tawili ya kile ambacho mimi nimekifanya. Na kweli ile madrasa kutokea miaka ile 12 mpaka miaka 15 lilokuwepo pale, mambo yake yalikuwa si ya kawaida, si ya kawaida. Lazima uhifadhi, lazima uwajibike, kwa lazima uwe mvumilivu. Na kutoka miaka ile mchezo ndio unakuwa umepanda moto katika hali zetu kama vijana, michezo ndio inakuwa ya hali ya juu, hatusikia tuoni pale. Tukipewa fursa ndogo sisi tunatumia kubwa. Nendeni nyumbani siku mbili tu mrudi, tutatumia wiki nzima, kwa sababu michezo tumeweka mbele. Alhamdulillah, natija inakuja kwa baadaye zaidi kwa aliyefahamu nini maana ya madrasa ile. Basi wakaondoka zao Nabii Musa pamoja na Hadir, na yule kijana wao yupo, Yusha ibn Nun yupo. Wanasema ulama, wa kana yamshiyan fi falatin min albahr, yani fi sahal, wakawa wanatembea katika sehemu ya fukwe. Kana yamshiani fi sahal, tembea katika ile sehemu za fukwe, kwa sababu ndio wako katika sehemu za bahari za miambao. Fa idha birajulin wa ma'ahu as-safina, wakamkuta mtu yuko na jahazi lake pale, anawapakia watu, irkabu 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 fiha, pandeni pandeni. Musa Akamsikia Hadhir anamwambia falnatbaa, tumfuate, wanarkab fi safinati, alafu tupande katika jahazi yake. Wakatoka wakafika mpaka pale. Kwa kuwa Hadhir alikuwa anatambuana na yule mwenye jahazi, kwa hiyo Musa na Hadhir wakapanda jahazi ile free of charge, free of charge. Wanachuoni zamani walikuwa wakivua heshima zamani, mpaka nyakati za wazee wetu hawa wanatusimulia, ilikuwa mwalimu akitoka shamba labda anakuja zake mjini kusomesha qaum, basi kuna gari maalum, gari zile maalum wanapanda, mwalimu ule halipi, na tena pana siti yake maalum, hapo usikae bwana, yeyote anopanda gari ya abiria, lakini mtu akitaka kukaa pale anaambiwa hapa usikae, anakuja kukaa mtu fulani. Anakuja mwalimu anakaa pale, anasafirishwa bighairi naulin, pasi na kutoa nauli yoyote. Wanachuoni zamani walivyokuwa wanapewa heshima zao. Siku moja wakati wa Abu Hanifa an-Nu'man ibn Thabit, kana rajulun idha nsarafa waqad saqran yughanni ila baitihi, kulikuwa kuna mtu mlevi anatoka zake huko ameshalewa mwenyewe, anaimba njia nzima, njia nzima anaimba, adauni wa aifatan adau liyaumin karihatin wathidadi thaghra. Huyo njia nzima, wamenitenga mimi, kijana gani mimi wa kutengwa, kijana wa aina gani wa kudharauliwa kama hivi? Liyaumin karihatin wathidadi thaghra, mpaka anafika nyumbani kwake. Basi ilikuwa ndo maisha yake yule bwana, akitoka kalewa, basi nyimbo zake ndo hizo. Sasa fa idha kana yaumaidhin qad fuqida al-imamu min sauti. Sasa ilipofika kuna siku imamu akakosa sauti yake yule kijana, yani yule kijana ikawa hapiti tena, haisikii ile sauti ya yule kijana anoimbaimba. Falamma asbaha al-imamu sa'ala an-nasu, alipoamka imamu akauliza watu, aina hadha al-ghulamu alladhi yughanni, yuko wapi huyu kijana anoimbaimba hapa, yuko wapi? Watu wakamwambia, laqad akhadhahu al-assas, akhadhahu al-assas wa qad habasa, amefungwa tayari, kazuiliwa na wale askari jamii wa usiku, shampeleka gerezani huko. Akatoka imam kapanda farasi wake, anasema warakiba ila Musa ibn Isa au ila Isa ibn Musa, wakaenda mpaka kwa yule Kabiru Sujjan, katika mkuu wa magereza. Akifika alikuwa anaitwa Musa au Isa ibn Musa. Akifika anamwambia, ya Isa ibn Musa, innali la jarun fi Kufa, pale nina jirani yangu pale mie mtani. Laqad akhadhuhu assasaka fi lailati albariha fahabasuhu, walinzi wako usiku wa jana walimkamata wamemfunga. Wallahi la a'lamu minhu illa khaira, mimi hakuna ninakitambua kwa mtoto yule isipokuwa ninajua kijana yule ni kijana mzuri tu, mwema. Ona Isa ibn Musa alisema nini kumheshimu Imamu Abu Hanifa an-Nu'man ibn Thabit. Akawaambia wale walinzi wake, utluqu kulla man akhadhuhu fi lailati albariha min fadli al-imam Abi Hanifa an-Nu'man ibn Thabit, kila mliyemkamata usiku wa jana mwacheni huru. Yani huyo kijana kama yupo na yeyote yule, lakini mnajua mmemkamata usiku wa jana, waacheni huru. Usiku wa jana ulipitiwa na kijana ambaye ni kijana wa Imamu Abu Hanifa, kwa hiyo waacheni huru wote vijana mliokamata jana usiku. Wakaachwa huru wote wale vijana, na yule kijana naye yumo kwenye mkumbo huyo, akatoka zake. Alafu Abu Hanifa akampelekea kipando, akamwambia irkab, panda. Yule kijana akapanda. Alafu wakati wanatembea akamuuliza Abu Hanifa, alasta ghulaman alladhi kunta tughanni fi kulli laylatin adauni adauni wa ayi fatan adau, sio wewe yule kijana uliokuwa kila siku usiku ukipita mwenyewe unaimba nyimbo zako, wamenitenga mimi, wamenitenga, kijana gani wa kutengwa, sio wewe? Hal adhanak, tumekutenga sasa? Yule kijana akasema, la ayuha alqadhi laqad ahsanta wa fa'alta shay'an ma li ajzi lak, umefanya jambo ambalo sina ujra wa kukulipa mimi, sina malipo ya kukulipa. Akamwambia udhi ila ma kunta tafal, basi rudi katika yale matendo ulikuwa unafanya. Akasema wallahi lan a'ud ila ma af'al abadan, sirudi tena katika niliyokuwa ninayafanya milele, na nitabaki katika majlisi yako.
Ona zamani wanachuoni walipokuwa wakipewa heshima, leo wanachuoni wanadharauliwa. Leo mwanachuoni anadharauliwa sana. Hebu ona wakati wa utawala wa Harun Rashid. Harun Rashid alimwacha mke wake mmoja alikuwa anampenda sana Harun Rashid, lakini siku hiyo alimwacha, lakini alimwambia hivi: ukilala katika ufalme wangu huu, ukipambaukiwa kesho katika ufalme wangu huu, basi wewe si mke wangu tena. Na Harun Rashid ufalme wake ulikuwa ni mkubwa. Spain kule ufalme wake umefika, huko mkabala ya Asia ufalme wake umejaa, Iraq, Kufa, Himsa, zote hizi zilikuwa ni miji yake. Harun Rashid alikuwa na utawala mkubwa sana. Wewe mtu anazungumza na wingu lenye kupita tu, wingu la mvua, imtiri huna au imtiri aina ma shit ta'lamina kulla ma na'at ala wajhi al-ardi sawfa yakunu ala wajhi ala batni kaf. Wewe mvua nyesha hapa au kanyeshe popote kule unapotaka kwenda kunyesha, lakini matunda yatakayotokamana na mvua wewe, basi yatakuja hapa juu ya tumbo la kiganja changu. Mtu anazungumza na wingu linalotembea la mvua. Unajua ufalme wake ulikuwa ni mkubwa. Basi kamwambia mkewe, wallahi ukipamba ukiwa hapa kesho asubuhi, wewe si mke wangu tena. Talaqatul muallaqa, kamtundika mkewe. Mwanamke atoke wapi? Basi kutokamana na kauli yake ile, mwanamke akasema basi nimeshajitolea sadaka na shachika. Akajirudi sasa, afanyeje? Harun Rashid kashajirudi, anamtamani mke wake, sasa afanye vipi? Ikawa anazunguka pale kwa watu, kila mwanachuoni anayemfuata anamwambia huyo bwana kashachika tayari, kwa sababu ufalme wako ni mkubwa, hawezi kukaa mahala sehemu nyingine huyo, isipokuwa atakaa tu katika ufalme wako. Harun Rashid kichwa kinamuuma. Akasema mtu mmoja ambaye alikuwa yupo kimya sana, wewe unatoa fatwa gani? Alikuwa akiitwa Shuraihul Qadhi. Huyu bwana Shuraihu, una hukumu gani ya hili jambo? Anasema mimi nina wazo moja. Mnaonaje huyu binti akaenda akalala katika msikiti? Kwa sababu katika msikiti ni ufalme wa Allah peke yake, huku nje hakuna ufalme wako ya Harun Rashid. Kwa sababu sote tukienda msikitini tunakwenda subhana rabbiyal a'la, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ule ni ufalme wa Allah tu, hamna ufalme wa mtu mwingine pale. Wewe Harun Rashid pia unapanga safu tukienda katika msikiti. Unaonaje sasa akalala msikitini mkeo? Alichukuliwa yule mke akalazwa msikitini, asubuhi ameamka bado ni mke wa Harun Rashid. Ona wanachuoni walipokuwa wakipewa heshima, Harun Rashid alimzawadia vitu vingi sana Shuraihul Qadhi, vitu vingi sana kampa kwa sababu ya fatwa yake aliyokuwa kaitoa. Kwa hiyo wanachuoni walikuwa wakipewa heshima tokea zama hizo. Leo tu zinapotea potea zile heshima kwa sababu kuna dosari dosari nyingine zinaingizwa. Basi wakapakiwa Nabii Musa pamoja na Hadir katika lile dau, lilikuwa zuri, limepambwa dau lile katika mapambo mbalimbali. Basi walipofika katikati ya bahari, Hadir akatoa kisu. Alipotoa kisu chake kile akalitoboa lile jahazi, likawa linapokea maji sasa. Subhanallah. Musa akakasirika kweli kweli baada ya kuona vile. Ndio Allah anasema fantalaqa, wakaenda hatta idha rakiba fi safina, mpaka walipopanda juu ya jahazi. Hatta idha rakiba fi safinati kharaqaha qala akharaktaha litughriqa ahlaha laqad ji'ta shay'an imra. Musa, umelitoboa jahazi, unataka kuwafanya watu wa jahazi hii wagharikike, wazame. Laqad ji'ta shay'an imra, wewe umefanya jambo baya kweli kweli. Qala alam aqul innaka lan tastati'a ma'iya sabra, sikukwambia kama utakuwa mvumilivu mimi wewe? Sikukwambia Musa, vumilia.
Lakini ukajidai ya kwamba satajiduni insha Allahu minas sabirina wala a'si laka amra. Lakini leo hii mtihani wa kwanza tu umefeli, hata hatujafika pale na kule, ndo anza tumeanza somo la kwanza, umefeli mtihani. Taweza mitihani mengine we? Alam akul innaka lan tastati'a ma'iya sabra, sikusema hutoweza kusubiria. Anamwambia Musa, la tuakhidhni bima nasit wala turhiqni min amri usra, usinifanye mimi nimesahau. Nakumbuka kama mimi uliniambia niwe mvumilivu, sio kama nimesahau hichi kitendo. Na wala usinifanye mimi kwamba ili jambo wala turhiqni fi hadha, wala turhiqni min amri usra, wala usilitie ili jambo langu kuwa ni zito. Najua wewe umewagharakisha watu wake. Hadhir akanyamaza kimya, hakumjibu chochote. Ndio wanachuoni walivyokuwa na tabia hizi. Ukitaka kujifanya wewe uko juu yake, above him, basi atakuja lower apart. Hatukuja juu kama vile unavyomjia wewe. Yaani mwanachuoni mzuri hasa hatokuja juu kabisa, hata atukanwe vipi, mwenye ilmu hajibu. Si tunaona katika mitandao mbalimbali watu wanatukanana, mashekhe wakubwa wakubwa wanakejeliana huko, dharau, huyu hajui kile yule, lakini kuna baadhi ya watu wamenyamaza kimya. Sasa sifa zile ni sifa za huyu Hadir, hizi sifa ni sifa za huyu Hadir. La tuakhidhni bima nasitu wala turhiqni min amri usra, usilitie jambo langu uzito, sijasahau. Fasakata Hadir. Jahazi inatembea ile, ingawa inabobaboba maji bado. Akaja ndege, ndege yule akakaa pale katika kidau kile. Wakati amekaa katika kidau yule ndege, akaja Hadir akamwambia, mwangalie, Hadir anamwambia Musa, undhur ila hadha usfur taraqa min albahri qatra, alichukua kitone kidogo cha bahari, yani yule ndege kachukua kitone kidogo cha bahari pale alikuwa mkunywa maji. Thumma tasilu min baina shafataihi qatra, kisha kikaanguka kitone chengine. Kuna maji kayanywa yule ndege, alafu kuna kitone chengine hakijaingia, hakijabatika kuzama ndani ya kinywa chake, kwa kikaanguka kile kitone kinarudi katika bahari. Musa akamwambia, nimeona kwa ndege huyu kuna kitu gani hapa? Akamwambia, ilmi wa ilmuka wa ilmu jami'u lmakhluqati kamithlu qatra alma tasilu min baina shafatay at-tayr tarji'u ila al-bahr. Elimu yangu mimi na wewe Musa na elimu ya viumbe wote katika ulimwengu huu ni mfano wa ili tone la maji linalorudi katika bahari. Wa ilmu Allah kamithlu al-bahr, na elimu ya Mwenyezi Mungu ni mfano wa hii bahari yote. Ona elimu tuliokuwa tunayo ndogo kabisa, tunapigana, tunauana, tunadhulumiana kwa kielimu hichi kidogo kabisa, kama kitone tu cha maji kinachoanguka kutoka katika tone katika kinywa cha yule ndege kinachorudi katika bahari. Ndio mfano wa elimu yetu sisi dunia nzima, ndogo sana kuliko elimu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ulifikiri Mwenyezi Mungu aliposema wa'allama Adama al-asmaa kullaha, Mwenyezi Mungu kamfunza Adam kila kitu. Naam, kamfunza kila kitu na amekirimiwa mwanadamu huyo, lakini sio mambo yote. Allah alisema hivi, walghayla walbighala walhamira litarkabuha wazina wayakhluqu lakum ma la ta'lam wayakhluqu ma la ta'lamun. Alkhayla walbighala, farasi, nyumbu, punda, litarkabuha wazina, pandeni mapambo yenu hayo. Wayakhluqu ma la ta'lam, na anaumba Mwenyezi Mungu msivyovijua. Haya Mwenyezi Mungu kashasema kuna vitu vingine hata hatuvijui, vinakuja kwa baadaye. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ilmu yake ni kubwa sana.
Wallahu a'lamu wa antum la ta'lamun, Allah anajua zaidi, nyewe hamjui. Umeona, yote tunaambiwa sisi, na Allah anamjua anayeongokewa na yeye Allah anamjua anayepotea. A'lamu biman dhalla an sabilihi wa huwa a'lamu biman ihtada, anamtambua aliyepotea na anamtambua aliyemuongoza subhanahu wa ta'ala faqat, pekee. Basi Musa akapata ilmu pale, hakuleta ukaidi katika jambo lile. Wakafika mahala wakashuka zao katika jahazi ile, ikawa wanaendelea kutembea. Bainama huma yamshiyani idha min waraihima atfalun yal'abuna alkurra, wanatembea wakakutana na watoto wanacheza cheza pale, watoto wenyewe wanacheza cheza. Fastakhraja min jaybihi sikinun, na Hadir katoa kisu katika mfuko wake. Fa akhadha ihda min ghilman, anasema akawakamata mmoja katika wale vijana. Thumma qata'a ra'sa, kisha kamenya kile kichwa cha ule mtoto. Musa kenda kaukamata ule mwili wa ule mtoto, anapiga kelele Musa, aqatalta nafsan zakiyatan bighairi nafsin laqad ji'ta shay'an nukra. Anampigia makelele Hadir, wewe unaua nafsi ambayo takasifu tena wala hajafanya kosa lolote, labda ana haki ya kuuliwa, umeenda kumuua. Ah, hili ni baya zaidi kuliko lile la mwanzo. Allah alisema hatta, anasema fantalaqa hatta idha laqiya ghulaman faqatalahu qala aqatalta nafsan zakiyatan bighairi nafsin laqad ji'ta shay'an nukra. Hili jambo baya zaidi, jambo hili ni baya zaidi kuliko la mwanzo, bora lile la mwanzo la afadhali. Qala alam aqul laka innaka lan tastati'a ma'iya sabra, sikukwambia wewe hutokuwa mvumilivu Musa? Sikukwambia? Kaifa tasbiru ala ma lam tuhit bihi khubra, utavumiliaje wewe mambo ambayo huna habari nayo, huyajui? Anta ala ilmu dhahir, anta ala ilmi dhahir wa ana ala ilmi albatin. Hujui wewe Musa Mungu alionifunza nayo. Alam aqul laka innaka lan tastati'a ma'iya sabra. Musa akashtuka, sawa, najua kuna jambo hapa, mpaka umemuua huyu mtoto, basi kuna kitu kinaendelea. In sa'altuka an shay'in ba'daha fala tusahibni qad balaghta min ladunni udra, nikikuuliza chochote kutoka sasa hivi, chochote kile nitakachokuuliza, basi usiandamane tena na mimi, basi imetosha kwa wakati huo, utakuwa ushapata nyudhuru nyingi kutoka kwangu, basi tena. Hadhir akamwitikia sawa, wakaendelea na safari. Fantalaqa hatta idha ataya ahla qaryatin istat'ama ahlaha فأبوا أن يضيفوهما فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا. Wakatoka katika mwendo wao wakaingia mpaka katika mji. Walipoingia kwenye mji huu wakawa wanatembea wakiangalia watu wenye kwenda wenye kurudi, ishtighali za watu, majumba yao. Basi wakaikusudia nyumba fulani, wakaenda wakapiga hodi. Wakatoka vijana wawili wakawaomba kula, istat'ama ahlaha faabau, wakakataa kuwapa chakula. Hatuwezi kukupeni chakula kwa sababu chakula kilichokuwepo kinatutosha sisi tu, ondokeni. Hawakuleta ukaidi sana, wakaondoka. Wakati wanakwenda zao wanazunguka ile nyumba, fawajada fiha jidaran yuridu an yanqadha, wakaukuta ukuta umeshalala hivi unataka kuanguka, yani ule Kama kesho utafika basi salama yao. Ule ukuta anytime unaanguka ule. Yuridu an yanqadha fa aqamahu. Hadhir akamwambia haya, nenda kalete dhana, nenda kalete dongo, nenda kalete kadha, jiwe vizuri. Musa anafanya kama anavyoagizwa, wala asi laka amri, stasla amra, stawasi amri yako. Fa aqamahu, ukuta ule wakauweka sawa sawa, wakaudhibiti. Nabii Musa wakati wanakwenda njiani akasema, lau shi'ta latakhadhta alayhi ajra, kama unapenda nenda kachukue kwake ujira wako. Ujira umetumikia hapo kazi ya watu, kachukua ujira wako, umefanya kazi kubwa, kula yenyewe wamekataa kukupa, umewajengea ukuta wao, wameridhika, wala hawajaja kukuletea chakula tena. Lau shi'ta latakhadhta alayhi ajra, nenda kachukue ujira wako. Hadhir akamwambia, hadha firaqu baini wa bainak saunabbiuka bitawili ma lam tastati alayhi sabra. Naona hapa ndo mwisho wangu mimi na wewe kuanzia sasa. Saunabbiuka bitawili ma lam tastati alayhi sabra, nitakutafsiria yale mambo ambayo huna ulishindwa kuyavumilia. Nitakupa tafsiri ya hivi vitu, alafu tena baadaye wewe nenda zako Musa, umeshindwa. Mtume anasema wadidna law sabara Musa lana'lamu akthara min Hadir. Wadidna, tumekosa sisi, tulitamani lau sabara Musa, angelisubiria Musa, tungelijifunza mingi sana kutoka kwa Hadir, mingi tungejifunza, lakini Musa akashindwa subra. Hadir akamtafsiria, amma safina, sasa ile jahazi kule, fakanat limasakin ya'maluna fil bahr, ile ilikuwa ni safina, jahazi ya mtu maskini, ya watu maskini ambao wanafanya kazi, wanafanya kwa jahazi ile kazi zao kuvusha watu min dhaffin ila dhaffin ukhra, kutoka katika ukingo kwenda katika ukingo mwingine, ndo kazi yao. Fa aradtu an aibaha, nikataka mimi kuitia aibu. Fa aradtu an aibaha, nikataka kuitia aibu. Wa kana waraahum maliku yaakhudhu kulla safinatin ghasba, kwa sababu kufanya kwangu hivyo mbele yao pale, kama tulipopita tukaona tawala kubwa na mfalme yuko pale, yule mfalme na majahazi uliokuwa umeyaona pale nje, yale majahazi anayachukua kutoka kwa hawa kwa hawa watu wanaojituma katika bahari hii. Kila jahazi akiona inapendeza, basi anaichukua. Sasa huyu kijana alikuwa ni mgeni, hajui kuhusiana na safari yake kukutana na huyu mfalme dhalim anayechukua jahazi za watu, hajui. Na ndio maana mimi nikaitia aibu, kwa sababu tayari nishafahamu kutu tunapokwenda kuna mfalme ana kawaida ya kuchukua jahazi za watu zilizokuwa nzuri. Fa aradtu an aibaha wa kana waraahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba, alikuwepo mtawala mbele anachukua jahazi za watu kwa kiburi, ndio maana nikaifanya vile. Wa amma alghulam fakana abawahu mu'minain, yule mtoto sasa, wazee wake yule mtoto walikuwa ni waumini wazuri sana. Fakhashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra faaradna an yubdilahuma rabbuhuma khayran minhu zakatan wa aqraba ruhma. Wazee wa mtoto yule walikuwa wazuri sana, waumini wapendezao mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fakhashina, tukaogopea sisi, an yurhiqahuma tughyanan wa kufra, asije akawaingiza wazee wake katika ukafiri na katika kuchupa mipaka, kumtovukia heshima Allah kwa sababu ya huyu mtoto. Ndilo tulilokuwa tumeogopea, kwa sababu huyu mtoto atakuwa.
Na atakusanya mwana huyu mambo ambayo yatawaingiza tu lazima wazee wake katika ukafiri na katika kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana nikamuondoa katika uso wa dunia. Fa aradna an yubdilahuma rabbuhuma khairan minhu, tulichokitaka Mwenyezi Mungu ambadilishie au awabadilishie wazee wake mtoto yule aliye bora zakatan wa aqraba ruhma, mtoto ambaye atakuwa katakaswa na Allah na mkaribu kwa wazazi wake kwa huruma. Sio mtoto atakayewaingiza wazee wake katika viza mpaka wazee wakakufuru kwa sababu ya tabia za mtoto tu. Nabii Musa vile vile, Nabii Nuhu vile vile Allah alisema kumwambia Allah, sikiliza Nabii Nuhu dua yake, qala rabbi la tadhar ala al-ard wa qala Nuhu rabbi la tadhar ala al-ard min al-kafirin dayyara innaka in tadharhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kaffara. Sikiliza hii dua, ya Rab, usiache katika mgongo wa ardhi hii, la tadhar ala alkafirina, usiwache makafiri, min alkafirina dayyar, iwe ndo sehemu yao ya nyumba hii dunia hii. Innaka in tadharhum yudillu ibad, ukiwaacha watapoteza waja wako, wala yalidu illa fajiran kaffara. Allah anasema vipi? Wa uhiya ila Nuh, tukampa wahi Nuh, annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad aman, hawatokuwa na imani tena watu wako baada ya dua yako hiyo. Basi hao watu wako wallahi hakuna hatotokea tena akasema mimi ni kuamini, ni muamini Nuhu, hatotokea illa man qad amana, isipokuwa katika wale waliokuwa washaamini tayari, wale waliokuamini kabla hujaomba hiyo dua, wale ndo wale wale. Baada ya hiyo dua hakuna mtu atakayekuja kutokezea tena atakuwa na imani. Fala tabtais bima kanu yafalun, usikate tamaa na kile ambacho wao wamekifanya. Allah akamwambia wasna'il fulka biayunina, tengeneza jahazi, wa wahina, fuata wahi yetu, wala tukhatibni fi alladhina dhalamu innahum mughraqun, usinijie mimi unakuja kuwaombea msamaha wale watu ambao nishakwambia wataangamia. Usije ukaniombea msamaha kwao, ukanihutubia dhidi ya watu wale. Wayasnau lfulk, katengeneza jahazi Nabii Nuhu. Kullama marra alayhi almalau min qaumihi sakhiru min qala in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharun wasawfa ta'lamuna man yutihi adhabun yukhzihi wa yahillu alayhi adhabun muqim hatta idha jaa amruna wa farat tanur. Mwenyezi Mungu akaileta mvua sasa baada ya kuwa wao tayari washaambiwa wapande jahazi. Hatta idha jaa amruna wa farat tanur qul nahmil fiha min kulli zawjayn ithnayn wa ahlaka illa man sabaqa alayhi alqawl, pakia katika jahazi yako kike kiume, waache watu ambao tayari washatanguliwa na kauli kwamba hao wataangamizwa, au waache. Waman amana wama amana maahu illa qalil, na wenye imani panda nao katika jahazi hiyo, lakini hawakuwa na imani isipokuwa watu wachache tu. Faqala rkabu fiha bismillahi majriha wa mursaha, pandeni kwa jina la Allah itembee na kusimama kwake jahazi. Inna rabbi laghafurur rahim wa hiya tajri bihim fi mawjin kaljibal, jahazi ikaondoka pale. Mwenyezi Mungu akaleta maji, kwa hiyo maji yale yakachukua jahazi yakagharakisha watu. Tajri bihim fi mawjin kaljibal wanada Nuhun ibnahu wa kana fi ma'zilin ya bunay. Sasa Nuhu akamwona mtoto wake yule anakimbia, yani mtoto alikuwepo ndani ya jahazi, huyu mtoto amechupa kutoka katika jahazi anakimbia sasa, anakimbia sehemu labda pengine na hii jahazi huenda ikaja ikagharikishwa na maji ikawa ndio yale yale tu. Kwa hiyo bora mimi nikimbie kule juu ya milima aliko mama. Mama yake alikuwepo juu ya milima, hakutaka kupanda jahazi. Kwa mtoto yule akawa anakimbia, yule mtoto alikuwa jina lake Kanaa. Nuhu akamwita mwanawe fi ma'zilin, yuko kwa mbali kabisa. Ya bunayya, wewe mwanangu, wewe irkam ma'ana, njoo upande na sisi huku. Wala takum ma'al kafirin, usiwe nao watu makafiri. Mtoto kamjibu, qala saawi ila jabali ya'simuni min alma, Mimi ninakwenda kupanda lile jahazi, nitaokoka kutokamana na maji. Qala la asima alyawm min amri llahi illa man rahim. E mwanangu wewe, hakuna leo wa kurehemewa, hakuna leo wa kupata nusra illa man rahim, isipokuwa yule aliyepewa rehema na Mwenyezi Mungu tu. Mwenyezi Mungu alipoona hiwar baina ya Nuhu na mtoto wake, alichokifanya Allah, wahala bainahuma almawju fakana min almughraqin. Allah lilileta wimbi, wimbi lile likapiga lile jahazi limeenda mbali, alafu wimbi lile limetoka kupiga jahazi likamchukua ule mtoto, hajafika hata kwenye majabali, pigwa na mawimbi kule na kule, karembewa rembewa, mtoto kafa mbele ya safari huko. Nabii Nuh, wanada Nuhu rabbahu ya rabbi inna bni min ahli wa inna wa'daka alhaq wa anta ahkamul hakimin. Ya Rabb, uliniambia mimi hutuwachukua watu wangu, wa ahlaka, wapakie watu wako, illa man sabaqa alayhi alqawl, isipokuwa uliotanguliwa na kauli tu. Inna bini min ahli, mwanangu yule ni katika watoto wangu, umemchukua ya Rabb. Vipi ya Rabbi unamchukua? Yupo kwenye jahazi Nuhu, ameona ile hali inayotokea. Miadi yako ya kweli, wewe ni mbora kutimiza uadilifu. Allah akamwambia innahu laysa min ahlik, yule si katika watu wako, si katika watu wako. Amekuasi amri yako, hakufuata agizo lako, anataka kukuingiza wewe katika mambo huna ilmu nayo, ukatukufuru sisi, ndio maana tumemuondoa. Muone Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kupewa watoto dua panahitajika, ndio maana kuna dua tokea kule mwanzo, Allahumma jannibna wa jannib ash-shaytana ma razaqtana, kule toka watu wanakutana, mke ana ujauzito, Allahumma habli min as-salihin, Mungu nipe katika watoto wema, Mwenyezi Mungu nipe kizazi kilicho bora. Yote ni dua tunaomba mpaka mtoto anafanyiwa yote yale. Kwa sababu gani? Tunajikinga na watoto wabaya wasije wakaja wakaleta vita baina ya familia au wakamtafutia mzee matatizo. Basi mtoto yule wazee wake walikuwa wazuri, lakini mtoto alikuwa si mtu mzuri, kwa baadaye atakuja kuwa hivyo. Tukataka Allah awabadilishie wazee wake, mtoto alikuwa mzuri. Wa amma aljidar fakana lighulamaini yatimaini fil madina wa kana tahtahu kanzun lahuma wa kana abuhuma salihan fa arada rabbuka an yablugha ashuddahuma wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbik. Wa amma aljidaru, sasa ule ukuta tulikuwa tumeusimamisha ulikuwa ni wa watoto wawili mayatima. Wa kana tahtahu kanzun lahuma, chini ya ile jahazi kulikuwa kuna chini ya ule ukuta kulikuwa kuna hazina yao. Sasa mimi ninajua kwamba chini ya hazina kuna chini ya ukuta kuna hazina. Hadhira, mimi natambua kwamba chini ya ukuta kuna hazina. Wa kana abuhuma saliha, baba yao alikuwa ni mtu mzuri, na ndio maana aliacha rasilimali yenye iwafae watoto wake, wakisha kufikia mahala fulani wataijua. Ndio maana Allah akasema vipi? Kanzul lahuma wa kana abuhuma saliha fa arada rabbuka, basi akataka Mola wako an yablugha ashuddahuma, awafikishe wale watoto katika umri wa ubalighe, wayastakhrija kanzahuma, alafu watoto wale waende wakatoe ile hazina iliyowekwa na baba yao. Rahmatan min rabbik, ni rehma kutoka kwa Mola wako hayo. Wama faaltuhu an amri, sikufanya haya yote mimi Musa kwa matakwa yangu mimi mwenyewe. Dhalika ta'wilu ma lam tasti' alayhi sabra, hayo au hiyo ndiyo tafsiri ya yale ambayo umeshindwa kuvumilia. Hii ndio tafsiri yake. Dhalika ta'wil ndio tafsiri ya yote yale. Nabii Musa akachukua ilmu ile. Baada ya kuchukua elimu ile kutoka kwa Hadhir, akaondoka zake pale na kurudi Nyumbani kwao, akiondosha nafsi ya kiburi katika mambo ambayo hayajui isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nafsi hizi zimefichwa mambo, roho zetu, nyoyo zetu zimefichiwa mambo mengine hatuyajui, anayajua Allah tu peke yake. Hivyo tumwachie Mungu ahukumu vile mwenyewe anajua vya kutuhukumu. Kama ni masala ya elimu basi Allah anajua zaidi. Kama ni masala ya mali basi Allah anajua zaidi. Kama ni masala ya jaha basi Allah anajua zaidi. Kama ni masala ya utajiri ufakiri basi Allah anajua zaidi. Kama ni masala ya leo na kesho Allah anajua zaidi. Kwa hiyo tumwachie Mwenyezi Mungu kila kitu chake. Sisi tunachotakiwa tubaki katika taa yake, tumheshimu yeye, turidhike na kile anachotuhukumia, ndipo tutapopata radhi zake katika ulimwengu huu. Tuba liman taraka dunya qabla an yatrukuhu wa bana qabrahu qabla an yadkhuluhu wa ridha rabbahu qabla an yalqahu. Kapata saada atakaiacha dunia kabla haijamwacha, akatengeneza kaburi kabla kulitengeneza, kabla kuliingilia, na akaridhiwa na Mola wake kabla ya kukutana na Mola wake. Tukufu Islam, inshallah tutarudi tena siku ya Alhamisi inayofuata katika darsa zetu za hapa. Kutoka leo imeanza na wiki inayofuata tutaendelea hapa hapa Masjidi Nabawi. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a wa la'allaha sa'at al-ijaba an tuyassira alayna umurana umur ad-dunya wal akhirah وقض جميع حاجاتنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.